Moja kati ya habari ambazo zilishtua sana mashabiki wa Yanga ni kuhusiana na aliyekuwa kocha wao mkuu Nasri Nabi kutangaza kuondoka klabuni hapo ikiwa ameipa mataji mara mbili mfululizo ya ligi kuu, ikiwa ni mara ya kwanza baada ya kukaa na ukame wa mataji kwa miaka 4. Wengi walitarajia kutokana na Nabi msimu uliopita amewezesha Yanga kushinda ngao ya jamii, kushinda kombe la FA na kushinda ligi kuu pamoja na kucheza hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu hiyo, huenda angeendelea, lakini mambo yalikuwa tofauti. Baada ya mechi ya mwisho ya fainali Tanga, taarifa zikatoka kwamba Nasri Nabi hatoweza tena kuendelea na Yanga. Baada ya kutangaza kwa taarifa hiyo na viongozi wa Yanga kumshukuru, wengi wakataka kufahamu ni wapi ataenda Nasri Nabi baada ya kuitumikia Yanga kwa takriban miaka 2 ya mafanikio na akawa ameifikisha mbali kiasi kwamba haikuwahi kufika hatua kama hiyo. Alianza kuhusishwa na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, baadaye Kaizer Chiefs akamtangaza kocha mwingine. Alikuwa anahusishwa na vilabu kibao, lakini hatimaye kocha Nasri Nabi, raia wa Tunisia mwenye umri wa miaka 57, ametangazwa rasmi kama kocha mkuu wa klabu ya FAR Rabat ya Morocco. Hawa ni mabingwa wa Morocco na ni klabu ambayo inamilikiwa na jeshi. Nabi amesaini mkataba miaka 2 kuitumikia klabu hiyo, lakini nikukumbushe kuwa anafuata nyayo za kocha wa zamani wa Simba Sports Sven Vandenbroeck ambaye aliondoka Simba na kwenda kujiunga na klabu hiyo. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma, mwana producer wangu ni Edwin TZA. Usiache kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, TikTok, Thread ni kwa jina moja tu la Millard Ayo.